Unatafuta nini?
Kuna mzigo nilikuwa nimehifadhi hapa, mbona siuoni?
Ndiyo mume wangu, kuna pesa nimechukua, nimezani za matumizi na kuna kiasi nimetoa ajili ya matumizi ya mtoto.
Una akili kabisa mwanamke? Toka lini nikaweza kuacha pesa zote hizo kama matumizi? Umeshawahi kumuuliza mama yako alikuwa akiacha kiasi gani cha pesa na babako? Hujawahi kumuuliza je? Yaani huwezi kuona kama hichi kipindi cha karantini watu wanakaa ndani muda wote. Pesa itoke wapi? Ya matumizi hayo. Nyumbani matumizi, mengine matumizi huko. Halafu matumizi ya pesa unatumia tu kile unataka, unatumia tumia tu. Upige hata hesabu kabisa mwanamke.
Mume wangu, kosa langu ni lipi hadi wahusishe wazazi wangu kwa hili? Afu hizi siku hawanisamanishi kama zamani. Na hakuna mwanaume anayeitwa mume bila kuwa na mke.
Hebu, hiyo si pesa.
Bwana wewe, Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako kwa kuwa
Felwine Sarr, quel est votre point de vue sur la crise du coronavirus? Pourquoi l'Afrique est finalement le continent le moins touché, alors que les grandes instances internationales et de nombreux experts lui prédisaient le pire?
Bonjour Valériane. Je pense qu'il y a plusieurs raisons qui peuvent être évoquées. Donc, si on se rappelle bien, au début de la crise, l'OMS avait demandé à l'Afrique de se réveiller. Guterres avait promis des millions de morts avec certitude, alors que, contrairement à ce qu'il disait, aucune donnée à l'époque ne leur
Yes, hello.
Hello, is Mr. Paul?
Yeah, it's me.
Okay, we are calling you from UK and our company's name is UK Foundation.
Yeah.
We want to inform you about your job application that you have applied. So your demand will be delayed due to this situation of COVID-19 that is affected wherever the world.
Excuse me, sir. Hello? Damn.
Mume wangu, haina maana ya kujilaumu kwenye hili janga la corona. Maana hii hali imesimamisha mambo mengi ulimwenguni na si kwako peke yako. Tafadhali baby, tushirikiane kwenye maombi leo, labda Mungu atatubariki zaidi.
Unajua tatizo liko wapi? Tatizo ni pale mtu unapomuoa mwanamke ambaye asiyokuwa na bahati katika maisha yake. Hakuna kitu ambacho mume atashika kikashikika. Hakuna njia ambayo mume atapita ikakosa kuwa na vikwazo. Wewe mwanamke ni mkosi. Yaani wewe mwanamke, tangu tu nilipokuoa mambo yangu yanazidi kuwa na kigugumizi katika maisha yake. Naloshika hili halishikiki. Vyema, ungeenda kujiombea mwenyewe, kwa sababu mimi sihitaji maombi na wala sihitaji kuombewa.
Pole sana anti yangu, maana wewe sio kipofu wa kukosa kuona. Nikiwa namaanisha anko wangu hawezi akaishi bila kuwa hivyo, lakini zingatia hichi kitu. Ukishajiaminia kuwa bondia usiogope ngumi za usoni. Na imani silaha mwanamke ni yule ambaye anapambana na ndoa yake, sio kuikimbia. Wewe ni mwanamke jasiri sana. Jaribu utafute tabia nyingine ambayo utamuongezea ili aweze kuchagua mambo mawili, lakini na imani atafuata yale ambayo wewe unayoyataka. Anti yangu, Hii hali sio ya kwako wewe peke yako. Nyumba nyingi zinaishi katika hali kama hii. Moyo wako unaniashiria kitu kama wewe ni mpambanaji. Zidi kumwomba Mungu wako na imani atakutangulia kwa hili ambayo unalolitegemea wewe. Hichi ni kipindi cha corona na ndio maana nakuwa na stress. Piga moyo konde na kuweza kusema mimi nasimamia ndoa yangu. Usikate tamaa.
Ndiyo Dajan, nimesikia malalamiko yako, nimesikia shida zako zote, lakini mwanamke katika ujumba lazima uwe strong. Kama mwanamke ambaye unaweza ukatetea ndoa yako, ndoa sio nyepesi. Unapashwa upambane. Kwa sababu gani? Wanaume ni viumbe vidhaifu na tunapashwa kuwainua kupitia maombi. Unaona, katika kitabu cha Samueli wa kwanza 25 mstari wake wa 3, kuna mwanamke pale nampenda sana. Biblia inashuhudia kwamba huyo mwanamke alikuwa ni Abigail. Ni mwanamke ambaye alisimama, alijua ubora wa ndoa ni nini, alisimama na kutetea ndoa yake. Mume wake alikuwa mjinga, mpumbavu, ndiyo Biblia inavyosema. Lakini kutokana na huyo mwanamke Abigail, ndoa yake ilisimama. Mwanaume wake alijaribu kumtukana mfalme Daudi. Abigail ni mwanamke alitetea ndoa yake kwa hali na mali. Aliposikia kwamba mfalme ataangamiza ndoa yake, alisimama kwa sababu aliona kama vile mume wake hajali chochote, lakini alisimama na kwenda mbele ya mfalme. Ina maana si wanawake ni wajasiri sana kuliko hata wanaume. Vumilia, ni mambo madogo tu, yatapita na yataisha. Sasa ni sisi wanawake kusimama katika ndoa yetu, kujua wajibu wetu kama wanawake. Mwanaume usimfokei, hata akikukosea chochote, mkaribishe, umpende kama mme wako. Zaidi uzidishe maombi, umwombee sana, mwambie Mungu, hichi kitu kimeshindikana kwa mme wangu kuacha.
Amen.
Sasa mimi natia mikononi mwako, acha peke yako, usimame kama Mungu na yote yatawezekana. Mungu wetu ni mwaminifu sana Dajan. Pasipo
Yes sir. Ya, niko home ya, niko home. Okay, sawa. Poa. Yaani hii kabisa hairuhusiwi kuja kutembeleana wakati wa karantini. Kwanza mnakakata, mnasogeleana sogeleana, hamjifuniki vile vitu vya kwenye mapua, mnakaa mnasogeleana sogeleana hapo. Hamkuvata vitu vya kujikinga. Si mtakuja kuuana hapa. Hairuhusiwi kutembeleana.
Dada, kwa kweli naona mambo sio mepesi. Ni lazima uzidishe maombi kama nilivyokuambia. Haya basi, mimi nataka kuondoka. Acha tumshukuru Mungu. Ya, tunaweza tukaomba. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako nikimleta mama huyu mikononi mwako. Ulisema wewe ni mume wa wajane, ulisema wewe ni mume wa yatima. Ukasema tena niiteni nitawaitika, nasi tunakuita muda kama huyu Jehova. Acha umtetee katika ndoa yake, mume wake mikononi mwako, mahali popote atakapoenda Mungu, acha uende naye, acha umubadilishe, kwa maana wewe ndiye kiongozi mwema.
Jehova, Jehova, tuko mbele zako kamanda wa vita. Acha ulete uvumilivu ndani ya ndoa hii, acha ulete amani na upendo katika wapendwa hawa. Mungu, wewe ulisema ulichokiunganisha hakuna mwanadamu ana uwezo wa kukitenganisha. Acha Mungu endelee kucontrol ndoa hii, uendelee kuwa pamoja nao, uwapiganie Jehova. Libobosika ya nderekori ya mandere bababa. Acha usimame na kutetea nyumba hii. Mungu, ulisema peke yako, ulichounganisha mwanadamu wowote asikitenganishe. Nyumba hii sitaki mtu yeyote atakayetenganisha nyumba hii. Papa, wewe ni mwema siku zote, wewe ni mwema, kimbilio letu, mfariji mwema. Acha uendelee.
Holy are you, my God, and I lift up my praises, saying that you are holy. Holy are you, Lord. Holy are you, my God, and I lift up my praises, saying that you are holy. You are clothed in majesty. All the glory is yours. You are clothed in majesty.
Yeah. Nimekuelewa kabisa. Na najua kama ni wajibu wangu nimekufanya hivyo. Kwa sababu ni kawaida wao wanafanya hivyo. Sasa asubuhi mapema yani iwezekanavyo mimi nitakutumia nazo hizo pesa. Ya, nitakutumia pesa asubuhi kabisa.
Hivi mume wangu, kwa nini unatumia pesa nyingi kinyume na gharama za familia?
Hivi kwa nini mwanamke anapenda kufuatilia kila hatua anayopiga katika maisha yangu?
Fikiria wakati tuko emo. Najua sana huyu mwanamke anajua kabisa kama mwanamke. Hebu njoo tulale mpenzi wangu.
Wewe nenda kalale. Natambua kuwa mwanaume akichoka huwaga hafugiki. Nahitaji amani. Just go. Ondoka hapo. Hebu ondoka hapo.
Bwana wewe Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu.
Endelea hivi tutakuja kukimbia au tukimbizane. Matumizi yashakuwa makubwa sana. Unafikiri kukaa ndani hizi siku zote mpaka siku yataisha na kati hajulikani yataisha siku gani? Unafikiri mchezo? Akiba zote zinakimbia, alafu unatoa bila kuingiza, na bado huku nyumbani unakutana huko na watoto, watoto wanakimbizana huku, wanakimbizana huku, wanavurugana. Eka,
Na hakuna hata mradi ambao mtu anaweza kufanya kwenye hii kipindi.
utafanya mradi gani?
Hakuna mradi kabisa.
Eh?
Mume wangu, nahitaji tuongee kidogo.
Yaani mwanamke umekaa kama msiba kwangu mimi. Kila siku ni wewe kilio. Yaani umekaa kama kuku tu. Muda wote kunitaita ita, kunitaita. Hebu ondoka pale bwana. Toka pale.
Yaani we kaka, wewe umeoa.
Yeah.
Tukio jisimame iko. Akikuletea urofa sukumia mbali, fukuza.
Alafu bro.
Lakini kaka, inaonekana mke wako kama mwenyewe akufurahishwa na jinsi tuko hapa.
Umekosa pesa, umepata, yeye mwanamke ajuaje? Shida tu anataka ni pesa ingie, nataka nifanye hiki. Hamna watu wanasumbua kama wanawake, unajua hivyo.
Ndio maana kubali kusumbuliwa na vitu viwili. Corona itukwamishe na mwanamke akusumbue. Mwanamke akikuletea urofa kaka, mpe, piga sana. Hey, unamchezea nini?
Acha.
Na wakati ndio una nguvu za kumpiga. Hey, kaka. Mwambie huyu, mimi mwanamke akiletea urofa mzee, ni ta nampa. Piga sana.
Yaani utaweza walokole bwana. Yaani kila mmoja atakayemuona nataka umuombee. Eti ana mapepo kichwani. Inabidi nipatie ile pesa yangu.
Yaani wewe shida ya mke wako unakuja kukimbizia kwangu kwa sababu ya mke wako.
Hiyo ni pesa hiyo.
Hamna shida, tutafika tunaenda nyumbani nikupe pesa zako bana. Nimehifadhi. Wala hata usijali kabisa. Lakini usiku nakumbuka deni wakati wa matatizo ya mke wako kaka.
Holy are you, Lord. Holy are you, my God. And I lift up my praises, saying that you are holy. Holy are you, Lord. Holy are you, my God.
Sawa, nakuja. Hivyo mwanamke, kwa hiyo tumechoka kuheshimiana eti. Unakuwa mjasiri mpaka unakuja kusopa simu yangu. Unataka kujua nini katika simu yangu?
Hapana mume wangu, nisamehe. Nilikuwa sina nia ya kuitika.
Yaani siku nyingine unahitaji upate ushahidi kama tumefumania eti.
Nimetaka nikuletee mume wangu.
Siku nyingine yaani simu yangu uione kama mkwe. Yaani ukiishika nitakufanya mfano kama supu ya mbuzi. Aha. Ni afadhali kabisa umekuja. Ni afadhali. Kwa hiyo wewe ndio ambaye unakuja kunifunza kampeni. Ya kuja kuanza mpaka kunisoma kwenye simu yangu. Kwanza uone hichi kipindi kama ni kipindi cha corona. Unashindwa kustay home na familia yako, unaona vyema utumie miwigo yako na mdomo wako uje kufuata mtego 1 2 3. Kuja kwa maneno ambayo hayana maana. Nisikize mwanamke wangu. Next time nikakuona kwangu nitakufunza mke wa pili. Shenzi mkubwa.
Mume wangu, Mungu akutangulie unapokwenda. Ufanikiwe mume wangu.
Amenitangulia toka niko mdogo. Na si kwa baraka zako wewe na mshenzi mwenzako.
Ndugu yangu, pole, lakini yote ni maisha, yatapita, yani ya muda mfupi, ni kuvumilia. Ya kilichonileta sio hicho. Kilichonileta ni kwamba hata hii kubaki unakaa na mme wako hapa haitoshi, na ndo maana kila siku mnazozana huku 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 huku. Kama rafiki yangu, nimeona nije kukwambia hiki. Kuna mashirika ambayo yapo ambao yanasaidia wanawake kutokushinda nyumbani. Kuna ASOV, kuna Croix Rouge, kuna Kebruatani. Hizo zote ni shirika ambazo unaweza ukajitoa kama mwanamke, unakuwa unashinda huko, angalau inaweza ikapunguza hizi vurugu baina yako wewe na mme wako. Sasa ukijisikia yamekugusa, basi hayo tu ndio yaliyonileta hapa, kwa sababu na mimi nimeshajiunga na ASOV, mambo kama hayo.
Haya ndugu yangu, unanipa wazo nzuri sana. Na mimi pia nitajiunga na hilo shirika la ASOV. Basi twende kesho ndugu yangu. Na nina imani matatizo yatapungua kwenye ndoa yangu.
Haya basi, kesho tukutane huko, kwa sababu nikirudi tena hapa mme wako, naokopa. Yani nimeokopa mwenzio kufanyiwa mke wa pili. Acha wewe.
Haya basi, nakusubiria.